Makafiri mushrikuna, namna walivyoyachukulia haya maisha haya ya duniani haya, wakawa hawana kabisa maandalizi, naam, ya kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa hawana maandalizi ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maisha wenyewe wamechukuliaje? Waqalu, na wamesema, inni hiya, hayakuwa maisha haya illa hayatuna, isipokuwa ni uhai wetu huu huu tu, adunia wa duniani, yani hii dunia unavyoiona na maisha na ndio hivi hivi tu, hamna kitu kingine. Wama nahnu bimabuuthin, na hatukuwa sisi ni wenye kufufuliwa. Ndivyo watu walivyoishi hivyo, na ndivyo walivyochukulia haya maisha. Ay qala ulaika alfujar, mufassir ametupitisha hapo, amesema hawa watu waovu, ma hiya illa hadhihi alhayatu dunya, hayakuwa maisha haya isipokuwa ni uhai wa duniani, wala ba'tha wala nushur, hakuna habari ya kufufuliwa, watu kukusanywa, hakuna. Tayib. Sasa yatakayotokea akhira, anaambiwa tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau tara idh wuqifu ala rabbihim, walau tara idh wuqifu ala rabbihim, na lau utaziona hali zao Mtume Muhammad, idh wuqifu, waliposimamishwa, yani watakaposimamishwa, ala rabbihim, kwa Mola wao. Kusimamishwa kwa Mola wao, waqifuhum innahum mas'ulun, kuna kusimamishwa na kuulizwa. Sasa kipindi hicho anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau tara, na lau utaziona hali zao, idh wuqifu, watakaposimamishwa, ala rabbihim, kwa Mola wao. Kusimamishwa huku ni kwa ajili ya kuhesabiwa amali zao, na sisi tunatakiwa tufanye maandalizi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim, na lau utaziona hali zao pindi waliposimamishwa, maanake watakaposimamishwa, ala rabbihim, kwa Mola wao. Ay lau tara halahum idh hubisu lilhisab, lau utaziona hali zao pale walipozuiliwa lilhisab, kwa ajili ya hisabu, amama rabbil arbab, mbele ya Mola al arbab, kama yuqafu al-abd aljani baina yaday sayyidihi liliqab, kama ambavyo anavyosimamishwa mtumwa mwenye makosa mbele ya bwana wake, amesimamishwa ili apate kuadhibiwa. Mfahamu? Qala alaysa hadha bilhaq. Qala alaysa hadha bilhaq, amesema je, hii siyo haki? Yani hii siku ya Kiyama, sawa na mambo yake. Alaisa hadha bilhaq, je, hii siyo haki? Qala, sema Mwenyezi Mungu, alaisa hadha bilhaq, je, hii siyo haki? Haya yote hayo ambayo sasa mnakutana nayo kule Mwenyezi Mungu kumwamrisha malakul maut akazitoa roho zenu, mkafishwa, mkazikwa, mkafufuliwa, mkasimamishwa katika uwanja wa hisabu. Alaysa hadha bilhaq? Je, hii sio haki? Qalu, utasema bala. Bala, ndiyo, manake ni haki. Wa rabbina, tunaapa kwa haki ya Mola wetu kwamba hii ni haki. Hii ni haki. Haya, pamoja na kule kukiri kwamba ni haki, qala, atasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhuqul adhab, onjeni adhabu na hamuonewi bwana, bima kuntum takdhibun, bima kuntum takfurun, kwa yale ambayo mliokuwa mkikufuru, mkikanusha. Fadhuqul adhab, sionjeni adhabu, bima kuntum takfurun, kwa yale ambayo mliokuwa mkikanusha. Aidhuqul adhaba bisababi kufurikum fi dunya, onjeni adhabu kwa sababu ya kukufuru kwenu kule duniani. Wa takdhibikum, na kwa sababu ya kukanusha kwenu rusulillah, rusulallah, kuikadhibisha mitume ya Mwenyezi Mungu. Thumma akhbara ta'ala an haulai al-kuffar, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa habari kuhusiana na hawa makafiri. Faqal, akasema qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, ndo hapo qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, hakika wamepata khasara wale ambao wamekadhibisha kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamepata khasara. Na khasara ni kama tulivyoona, na wao wenyewe kujuta na kutamani warudishwe duniani. Kad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, hakika wamepata khasara wale ambao wamekadhibisha kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko kukadhibisha ni kukadhibisha kufufuliwa na mambo mengine, sababu wao walisema in hiya illa hayatuna dunya, hayakuwa maisha haya isipokuwa ni uhai wetu wa duniani. Wama nahnu bimab'uthin, na hatukuwa sisi ni wenye kufufuliwa. Kwa ajili hiyo, qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, hakika wamepata hasara wale ambao wamekadhibisha kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu an yaj'ala khaira ayyamina yawma nalqa, Mwenyezi Mungu ajalie bora ya siku yetu. Masiku ni mengi sana, lakini hii siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ajalie kwetu iwe ndo siku, iwe ni siku bora. Itakuwa ni siku bora, mwanzo wake ni pale mmoja wetu atakapojua na malakul maut, akawa ni mtu aliyejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, ni mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu, mtu aliyemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa analiwazwa, mafahamu, roho inatolewa na huku analiwazwa, ya ayyatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mwanzo unaanzia pale. Kwa hiyo siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahitaji maandalizi. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudishwa ndani ya siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, siku hiyo kisha italipwa malipo kamili yaliyotimia, mafahamu. Wa hum la yudhlamun, na wao hawatodhulumiwa, kwa sababu wamallahu bidhallami lilabid. Kwa hiyo tuifanyeni maandalizi siku hii ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib.
Hatta idha jaatuhum saatu baghtatan, wamepata hasara wale ambao wamekadhibisha kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameendelea hivyo hatta idha jaatuhum saatu baghtatan, mpaka itakapowajia wao saa ni kiyama, baghtatan, ghafla. Kiyama kimeitwa ni as-saa lisur'ati alhisabi fiha. Kiyama ni as-saa, katika majina ya kiyama ni as-saa. Kiyama kimeitwa as-saa. Kwa nini as-saa? Sumiyat al-qiyama bis-saa, kiyama kimeitwa as-saa katika majina ya kiyama lisur'ati alhisabi, kwa sababu ya wepesi wa hesabu fiha, ndani ya siku hiyo, yani hesabu itakuwa ni nyepesi sana, pamoja na wingi wa watu, nyumati ziko nyingi, lakini ni asaa, namna watu watahesabiwa, hesabu ni nyepesi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hesabu ni nyepesi sana. Wallahu sari'ul hisab, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi mbio mbio kabisa katika kuhesabu, haichukui muda wala jambo hilo si jambo kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu dhama'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha 'indahu fawafahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Matendo ya watu ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani hayana wazni, kwa sababu si matendo ambayo yenye kukubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamekosa kibali. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, a'maluhum, amali zao hapa duniani, kasarabin biqi'atin yahsabuhu dhama'anu ma'a, ni kama mangati, sio mangati, mangati. Hunaka farqun kabir baina mangati wa mangati. Mangati ni yule unayemjua wewe, si ndio? Lakini pia na mangati tu yajue. Mangati ni mtu, sio eh? Sasa mangati wakati wa jua kali, wakati wa jua kali jangwani, mbele kule kuna sura kama ya maji, sawa? Yaani unakuwa kama vile kuna maji kule. Sasa ile sura ile inakuonyesha kwamba ni maji, ndio sarabu, ndio mangati. Walladhina kafaru, wale watu ambao wamekufuru Mwenyezi Mungu, a'maluhum kasarabin, amali zao ni kama mangati. Yani kwa mbali mtu anaona maji, na mtu huyu ni mtu mwenye kiu. Yahsabuhu dham'anu maa, anayadhania yale mangati mwenye kiu kuwa ni maji. Hata idha jaahu, hata atakapoyaijia, sawa, kwa dhana yake ni maji, kumbe ni mangati. Lam yajidhu shay'a, akifika pale hamna kitu, ndio mangati hayo. Wawajada Allah, maana yake sana kutana na Mwenyezi Mungu, atakayemkuta nani? Akhira, mkuta Mwenyezi Mungu. Wawajada Allah indahu, mbele yake mkuta Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu fawafahu hisaba, akamtimizia hisabu yake, sawa, kwa mujibu wa matendo yake. Wallahu sari'ul hisab, na Mwenyezi Mungu ni mwenye haraka, ni mwenye mbio, mwepesi mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya hesabu za matendo ya waja wake. Tayib. Hapo sasa kiyama kimefika, sawa, ghafla, hata idha jaatuhum saatu baghtatan, mpaka kitakapoijia wao kiyama ghafla, pasina ya wao kujua wakati wake, hakuna ajuae kiyama kitakuwa ni lini. Siku ni siku ya Ijumaa, lakini haijulikani ni Ijumaa ipi. Watasemaje? Qalu ya hasratana, watasema Ole wetu, ya hasratana, ole wetu, ala ma farratna, juu ya yale tuliyoyapuuza, uzembe tulioufanya, mambo muhimu kabisa ya kutufaa na kutusaidia hatukuyafanya. Ya hasratana, ole wetu, ala ma farratna, juu ya yale tuliyoyapuuza, fiha, ndani yake, yani kule duniani kuna yapo ambayo walipaswa kuyafanya wakapuuza. Sasa wanasemaje? Ole wetu, ya hasratana, ole wetu, ala ma farratna, juu ya yale tuliyoyapuuza, fiha, ndani yake, yani kule duniani. Haya ni majuto ya nadamatana ala ma qassarna wa dayyana fi dunya min salihil a'mal. Majuto yetu juu ya yale ambayo tumefanya taksiri, tumepuuza na tukayaacha katika dunia, min salihil a'mal, miongoni mwa matendo mema, yani kule kuacha kufanya matendo mema. Wa hum yahmiluna auzarahum, na siku hiyo wao watakuwa wakibeba madhambi yao, mizigo yao ya madhambi. Wa hum yahmiluna auzarahum, na wao watakuwa wakibeba mizigo yao ya madhambi, ala dhuhurihim, juu ya migongo yao. Naam, haya madhambi yatakuja sawa katika sura hivi, mafahamu, kisha yampande mwenyewe mwenye madhambi hayo, awe yule mwenye madhambi kayabeba madhambi yake mgongoni. Madhambi yatakuja kwa sura hivi mbaya, yampande mwenye madhambi hayo. Ndio sasa wahum yahmiluna auzarahum, na wao watakuwa wakiyabeba madhambi yao, yatakuwa wakibeba mizigo ya madhambi. Kwa hiyo yale madhambi yatakuwa ni mzigo, utakuja mzigo wenye sura mbaya ya mpande mtu aliyefanya yale madhambi, awe mtu yule ameyabeba yale madhambi, lakini pia na yale matendo mazuri yatakuja katika sura nzuri ya mpande yule aliyeyatenda. Sawa, mafahamu, awe mtu ameubeba mzigo wake, lakini wa kheri, aufurahie kubeba ule mzigo. Sawa sawa, Tayib. Basi ala dhuhurihim, watayabeba madhambi yao juu ya migongo yao, kwa sababu kawaida hasa kubeba mzigo, mzigo hubebwa mgongoni. Ala saa ma yazirun, ala saa ma yazirun. Zindukeni, fahamuni, tambueni, jueni. Saa ma yazirun, ni maovu hayo wanayoyabeba, manake ni mabaya mno hayo madhambi wanayoyabeba. Naam. Wamal hayatu dunya illa laibun wa lahwun, uhai ambao watu waovu wameuchukulia kwamba ni huu huu tu uhai wetu huu, Hakuna kufufuliwa, hakuna chochote. Mambo ndo hivi hivi tu, hivi hivi mnavyoona ndo hivi hivi tu. Hapa atakuwa na jambo jingine. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha uhai huu, uhai huu, na sisi tunatakiwa tuzinduke. Wamal hayatu dunya, haukuwa uhai wa duniani. Haya ndio tuyachukue haya, tuzinduke. Wamal hayatu dunya, haukuwa uhai wa duniani. Dunia ni hii sayari ambayo sisi tunaishi.
Uhai wetu sisi, sawa, huu tulionao huu umo ndani ya dunia hii. Mwenyezi Mungu atuambia wamal hayatu dunia, haukuwa uhai wa duniani huu uhai tulionao katika hii sayari ya dunia. Na watu wa lugha wameeleza kwa nini uhai huu tulionao katika sayari hii ya dunia ukaitwa ad-dunya. Kwa nini? Wengine wakasema minad-danaa, ni kwa sababu ni duni, duni, kitu khasis, kitu kisichokuwa na thamani kabisa. Kwa hiyo minad-danaa lihiqaratiha, kwa sababu ya kule kudharaulika kwake, yani si kitu cha maana, si kitu chenye umuhimu na thamani. Kwa hiyo maisha haya tunayoishi katika sayari hii ya dunia, dunia yenyewe ni kitu dhalili, sawa, ni kitu khasis, ni kitu hakira, kitu chenye, yani kama kuna vitu vinadharaulika basi, yani kama kuna vitu havina maana, sawa, ni hii dunia. Wamal hayatu dunia, sawa sawa. Lakini pia wakasema watu wa lugha minad-dunu, minad-dunu. Ad-dunu ni ule ukaribu, lakini ukaribu kwa maana gani? Uhai huu uko karibu sana kuondoka na kumalizika. Minad-dunu, tunaishi katika maisha ambayo kuondoka kwake kuko karibu sana, hivi karibuni tu uhai huu unafanyaje? Unamalizika, yani uko karibu sana kumalizika. Ndo ad-dunya. Ad-dunya ikiwa minad-danaa ni kwa sababu ni kitu dhalili, ni kitu chenye kudharaulika. Lakini ikiwa ad-dunya minad-dunu ni kwamba uhai huu uko karibu mno kuondoka na kumalizika. Sawa sawa. Kwa hiyo ad-dunya ni ismu lihadhihi alhaya, dunia ni jina la uhai huu, sawa, allati yaishuha al-insan, uhai ambao anaoishi mwanadamu, ala sathi hadha al-kawkab al-ardi, wa hiya mushtaqatun min ad-dunu liqurbiha ilaina wa qurbi intihaiha. Yani hii dunia iko karibu na sisi, lakini pia yenyewe iko karibu sana kuondoka na kumalizika, sawa. Na ikiwa min ad-danaa lihiqaratiha wa khissatiha, ndio mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, illa mata'u wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haukuwa uhai duniani isipokuwa ni starehe, sawa, yenye wingi wa nini? Wa udanganyifu. Kisha mara nyingi tumekuwa tukieleza starehe zote za duniani, furaha zote za duniani na tamu zote za duniani, sawa sawa, zimeitwa ni mataa. Wama adraka mal mataa. Ukiwa na nyumba ni mataa, ukiwa na mke ni mataa, ukiwa na gari ni mataa, ukiwa na asset yoyote ni mataa, ukiwa ni vyovyote vile ulivyo navyo, sawa, rasilimali zote ni mataa, mataa. Yani kila kitu cha duniani ni mataa. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur. Wama adraka mal mataa. Almatau ma yuntafau bihi qalila. Tanabahu, almatau ma yuntafau bihi qalila. Starehe aina ya mataa ni starehe ambayo mwenye nayo kunufaika kwake, kunufaika na starehe hiyo, qalila, ni kidogo mno. Kwa hiyo ukiwa na nyumba ni mataa. Wangapi wameacha nyumba zao? Mataa lazima iwache, ni mataa. Kunufaika na nyumba hiyo ni kidogo tu, sawa sawa. Mara umezimika, umeacha ekari 100, umeacha magari 60. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur ma yuntafa'u bi qalila, si ndio? Inawezekana wewe ndio leo umemiliki semetrela, malakul maut amekukuta na kwenda kukuzika, si ndio? Ulichonufaisha nacho ni nini? Ni ile habari tu ya kwamba nimenunua semetrela, malakul maut amekuja, semetrela umeiacha. Ma yuntafa'u bihi qalila, starehe hizi mtu ananufaika nazo kidogo sana. Kwa hiyo wamal hayatu dunya, haukuwa uhai wa duniani illa laibun. Umeelezwa uhai wa duniani kwa namna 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 katika Qur'ani ili tu tuzinduke. Laibun sio kitu cha maana, kumbe ni laibun, mchezo. Uhai huu wa duniani si kitu cha maana. Mwenyezi Mungu anatuambia ni laibun, mchezo. Sasa mchezo ni kitu cha maana ha? Lakini pia walahu na pumbao basi. Kwa sababu gani? Mufassir anatupitia anasema ni batil, batil, ghurur, udanganyifu mwingi, mafahamu. Tayeb, liqasri muddatiha, muda wake ni mfupi sana, wa fanai ladhatiha, na kumalizika ladha zake. Tunamalizia darsa letu la leo. Wala darul akhiratu khairun lilladhina yattaqun. Wala darul akhiratu, na nyumba ya akhira, nyumba ya akhira, khairun, ni bora zaidi. Wala darul akhiratu, na nyumba ya akhira, khairun, ni bora zaidi. Kwa nani? Lilladhina yattaqun, kwa wale ambao wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuipata nyumba ya akhira ambayo ni bora, ndio tunarudia kukariri kwamba makhatibu wetu wamekuwa wakitueleza sana pale wanapotuhusia tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba faqad fazal muttaqun, hakika wamefuzu kufuzu kulikokuwa kwa ukweli wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wameandaliwa nyumba manake yenye kudumu endelevu. Wala darul akhira, na nyumba ya akhira, khairun, ni bora zaidi, lilladhina, kwa wale ambao yattaquna, wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay al-akhiratu wa ma fiha, akhira na yaliyomo akhira, min anwa'i naim, miongoni mwa aina za neema, sababu ni neema zenye kudumu. Khairun, ni bora, liibadillah, kwa waja wa Mwenyezi Mungu, almuttaqina, wenye kumcha Mwenyezi Mungu, min daril fanai, kuliko nyumba yenye kumalizika ambayo ni dunia. Liannaha, kwa nini darul akhira ni bora? Liannaha daimatun, kwa sababu yenyewe ni yenye kudumu, la yazulu anhum, haiondoki ikawa iko mbali na wenye nayo. Lakini nyumba za duniani nyumba za duniani wenye kuzimiliki wataziacha, lakini nyumba za akhira hazitaepukana na wenyewe, ni nyumba zao za kudumu, na neema ni neema za kudumu, neema za akhira, neema za kudumu.
Wala yadhhabu anhum sururuha, wala furaha yake, furaha ya akhira haiondoki ikawa iko mbali na wenye nayo waliopewa hiyo furaha. Kwa hiyo ukitaka furaha za kudumu ni akhira, ukitaka raha za kudumu ni akhira, nyumba za kudumu ni akhira, neema za kudumu ni akhira. Afala taaqilun, je, hamzingatii, hamuyatilii akilini haya? Mwenyezi Mungu atutaka tuwe ni watu wenye kutia mambo kwenye akili, akili zetu zizingatie, ziwe na akili ili zishughulikie akhira. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi mnaupendelea zaidi uhai wa duniani. Bal tu'thiruna alhayata dunya, bali mnayatanguliza maisha ya duniani, ndio tatizo tulionalo. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora zaidi na ni kubakia. Afala taaqilun, je, hamyatii haya akilini? Afala taaqiluna anna al-akhirata khairu min ad-dunya? Mufassir anatupitisha hivyo. Je, hamyatilia akilini haya yanayoelezwa kwamba maisha ya akhera ni bora kuliko dunia? Hapa kwa siku ya leo tutakoma. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuchunga, kutulinda, kutuwafikia kupata idadi kadhaa kidogo ya aya kwa siku ya leo. Leo tumesogea sogea. Basi muhimu Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno, baada ya kuyasikiliza haya maneno, fayattabi'una ahsanahu, wakawa ni wenye kufuata yale mazuri zaidi, yenye uongofu zaidi. Mwenyezi Mungu atuongoze, anajalana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardah. Mwenyezi Mungu atakabalie somo zetu, swala zetu na kheri mbalimbali, na Mungu atuwafikie kuyafanya yale anayoyapenda na anayoyaridhia. Mwenyezi Mungu atupe riziki za halali, tufungulie milango ya kheri, milango ya rehema zake. Mwenyezi Mungu atusahilishie mazito yaondoke. Mwenyezi Mungu atupe furaha katika majumba yetu, atupe utulivu katika majumba yetu. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na familia zetu na Waislamu wote. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, awasamehe.